Leo tumefika shule ya sekondari Ngerengere na kukutana na wazazi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza mabinti wanaosoma shule ya sekondari Ngerengere. Tumeweza kuwaelezea juu ya haki za watoto. Wao kama wazazi wahakikisha wanatimiza haki za watoto ili watoto waweze kupata elimu iliyo bora na stahiki.
Mimi kama afisa elimu kata katika eneo langu la Ngerengere, kupitia hii program ya Binti Shupavu nitahakikisha ninafuatilia kwa karibu zaidi, kwani kwa upande wangu katika kipengele cha elimu inanisaidia sana baada ya kujua mbinu au malengo ya Binti Shupavu ni yapi. Hivyo nitahakikisha social workers wanavyokuja kuwafundisha mabinti hapa shuleni, ninafuatilia kwa karibu kujua mabinti wetu kile wanachokipata ndicho kilicholengwa, na pia nitafuatilia zaidi ili nijenge mabinti shupavu zaidi kama nilivyo mimi na walivyo wengine kama kina Mama Samia.
Tumekutana na wazazi, tunawaeleza umuhimu wa afya ya uzazi kwa vijana, ili wao kama wazazi wakishapata elimu ya afya ya uzazi waweze kwenda kuwaelezea au kuwafundisha mabinti zao au vijana wao ambao wanaishi nao nyumbani. Maana hii afya ya uzazi inakuwa na mambo mengi ndani yake. Kuna ishu nzima ya masuala ya utoaji mimba ambayo pia inaleta madhara makubwa kwa binti endapo atafanya kitendo cha utoaji mimba. Lakini pia kuna ishu ya magonjwa ya zinaa ambayo pia kama atapata itamletea athari. Lakini pia kuna ishu ya mila na desturi ambayo pia naye inaweza ikampelekea akaweza kupata kutokuendelea na masomo na kuweza kujianisha na masuala ya ngono isiyo salama.
Mradi wetu wa Binti Shupavu umejikita kwenye kutoa mafunzo ya elimu ya uongozi pamoja na stadi za maisha kwa mabinti wa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na siku ya leo tunafurahi sana kujumuika na wazazi wa kata ya Ngerengere katika shule ya sekondari Ngerengere, ambao kwa ujumla wao tumekuwa na wawezeshaji ambao wameweza kuzungumza na wazazi juu ya haki za watoto, lakini pia afya ya uzazi hasa kwa vijana. Na tunashukuru kwamba tunaanza kuona mtazamo wa wazazi ukibadilika na kuendelea kuhakikisha kwamba na wao wanafanyika mabalozi na mabadiliko katika jamii hii. Kwa sisi kama shirika tunaona haya ni matumaini makubwa, na tunaamini kwamba malengo ya shirika yatatimia tukiendelea kuwa na ushirikiano huu, na tunaamini kupitia kikao hichi wazazi wengi wataendelea kubadilika na tutaendelea kuona matunda na kufikia kwa watoto wengi wa kike.